Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya ni dhahiri utaamini vibaya. Hivyo fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema Mjue Yesu wa Kweli, na leo tutaendelea kuangazia mambo kadhaa ya katika muktadha huo. Nikisisitiza tu kwamba imani ya Kikristo ni tofauti sana na imani nyingine. Kwa maana katika imani ya Kikristo yule anayeabudiwa anakaa ndani ya huyo anayeabudu. Hiyo ni tofauti kabisa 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 na imani nyingine zote. Kwa leo tutaangalia katika engo hiyo, na ninaamini kabisa itaendelea kutupatia ufahamu na kutujengea ujasiri kuhusu Yesu Kristo tunayemwamini sawa sana ambavyo Biblia inasema. Kumbuka mafundisho haya yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp, na kwa maana hiyo basi unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, nao ukaunganishwa kwenye grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Namba ni 0789500242, 0789500242. Baada ya kusema hayo, napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza. Nasema asante sana kwa uaminifu wako, asante sana kwa upendo wako. Na kama unanisikiliza kwa mara ya kwanza, basi nikutie moyo tu. Unaweza kukutana na mambo ambayo yako tofauti na vile ambavyo umekuwa ukijua ama ukiamini. Badala ya kupanic na kuzima redio ama kutoka kwenye grupu, tafadhali tenga muda. Tenga muda uweze kusikiliza ili uweze kusikia kile ambacho Mungu anataka kusema na wewe. Pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuombea wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kuombea mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Maombi yako ni muhimu sana, ni nguzo muhimu sana. Na mwisho natoa shukrani kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli na unachangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Kumbuka, kujitoa kwako huko kunabadilisha maisha ya watu, na hamna jambo lililo heri na lililo bora kama kubadilisha maisha ya mtu mwingine, haswa mabadiliko yanayotokea ndani ya mtu kwa siku zote huwa yanakuwa ni mabadiliko ya kudumu. Baada ya kusema hayo basi rafiki, nataka tuendelee na somo letu kama nilivyosema. Somo linaitwa Mjue Yesu wa Kweli, na tumekuwa tukiangazia Wakorinto wa pili 11 mstari ule wa 4, na tumekuwa tukiangalia mambo kadhaa, na ni muhimu tukaendelea kuangalia hilo kwa sababu Mtume Paulo anazungumza kwamba kuna Yesu mwingine, anazungumzia kupokea roho mwingine, na anazungumzia kuamini injili nyingine. Na kama hukuweza kusikiliza ile wiki ya kwanza, basi nitakushauri uweze kufanya hivyo, maana hii ni wiki ya pili. Lakini nataka tuendelee pale kwenye kile ambacho tulikuwa tukizungumza kipindi kilichopita, na tulikuwa tumekwamia nadhani kwenye Yohana 7 mstari ule wa ngapi? Tulikuwa tuko mstari wa 31. Anasema hivi, anasema na watu wengi katika mkutano wakamwamini, anamzungumzia Yesu, wakasema atakapokuja Kristo, je, atafanya ishara nyingi zaidi kuliko hizi alizozifanya huyu? Ukisoma kwenye tafsiri ya Biblia ya Neno, anasema namna hii. Anasema na watu wengi wakamwamini wakasema, je, Kristo atakapokuja atafanya miujiza mikuu zaidi kuliko aliyoifanya mtu huyu? Sasa kwa bahati mbaya, na nimekuwa nikisema tena na nitaendelea kusema tena kwamba kama unakumbuka, swala zima la wokovu, chimbuko la wokovu linatoka kwa Wayahudi. Bwana Yesu alisema hivyo. Kwa lugha nyingine, Mungu alikuwa amewaahidi Wayahudi ama ameahidi taifa la Israeli habari ya wokovu. Na of course lengo likiwa ni kwamba kutokea kwao basi maana yake ni kwamba wokovu ungefika kwa watu wote. Na ndio maana Bwana Yesu mwenyewe ametokea kwa Waisraeli ama ametokea kwa Wayahudi. Sasa taifa la Israeli walikuwa wamepewa unabii kama nilivyosema huko nyuma kwamba atakuja Masihi, na huyu Masihi yani Kristo atakapokuja, yeye ndiye atakayekuwa mwokozi wa ulimwengu. Ndiye atakayekuwa mwokozi wa ulimwengu. Kama nakumbuka tuliona kwenye Yohana mlango wa 4, Baada ya mwanamke Msamaria kwenda kuwaambia Wasamaria, Wasamaria kuja akamchukua Bwana Yesu akaenda akakaa Samaria muda wa siku mbili. Wanamwambia kwamba sisi tumesadiki, sio kwa sababu ya wewe umetuambia, lakini kwa sababu sisi wenyewe tumemsikia na sisi tunaamini kwamba huyu ndiye Kristo Mwokozi wa ulimwengu. Kwa hiyo kumbuka, swala la Kristo, swala la Masihi lilikuwa linahusianishwa na swala la wokovu. Hilo ni la muhimu sana kulishika rafiki. Na kwa sababu hiyo basi tunaona hapa Wayahudi wanazungumza, wanajadiliana habari za Yesu na ni kama ilikuwa imetokea mabishano kidogo. Tuanze labda mstari wa ngapi tena? Mstari wa 25 tutasoma mpaka 31 tena. Anasema basi baadhi ya watu wa Yerusalemu wakasema, je, huyu siye wanayemtafuta ili wamuue? Na kumbe anena waziwazi wala hawamwambii neno. Yamkini hao wakuu wanajua hakika ya kuwa huyu ndiye Kristo. Kwa lugha nyingine wanasema kwamba huyu jamaa wanataka kumuua, lakini anakuja anaongea kwenye kadamnasi ya watu. Viongozi wetu wa dini hawamkamati na kumuua. Je, inawezekana wao wanajua kwamba huyu ni Kristo lakini hawataki kutuambia sisi watu wa kawaida? Na hii changamoto tumekuwa nayo hata leo hii kwamba kuna mambo fulani fulani saa nyingine viongozi wetu wanakuwa wanajua, nazungumzia katika imani, imani ya Kikristo, wanakuwa wanajua lakini hawaambii watu wao. Wanajua kabisa kwamba yule fulani anaponya kwa jina la Yesu, ni kweli ni nguvu ya Mungu inatenda kazi, lakini wanawaambia watu wao wasiende, lakini wao usiku wanaenda kwa siri. Sasa na hawa hapa nao wanasema kitu hicho hicho. Anasema yamkini hao wakuu wanajua hakika ya kuwa huyu ndiye Kristo. Sasa angalia mstari wa 27, anasema lakini huyu twamjua atokako, bali Kristo atakapokuja hakuna ajuae atokako. Kwa hiyo anasema kwamba hey, Kristo atakapokuja hakuna ambaye anajua ambako anatoka, lakini huyu tunamjua ambako anatokea. Tunajua kabisa ni mtoto wa Mariamu, tunafahamu mtoto wa Yusufu, na kwa maana hiyo tunajua anapotokea. Na kwa maana hiyo basi huyu kwa kuwa tunajua tunapotokea, inawezekana sio Kristo, lakini ukweli ni kwamba ukisoma maandiko yalikuwa yako wazi kabisa, yanaelezea kwamba Kristo atakuja na atazaliwa Bethlehem. Sema tu labda hawa walikuwa hawajui maandiko. Kwa hiyo anasema 20, anasema basi Yesu akapaza sauti yake hekaluni akifundisha na kusema, mimi mnanijua na huko nitokako mnakujua, wala sikuja kwa nafsi yangu, ila yeye aliyenituma ni wa kweli, msiyemjua ninyi. Kwa hiyo anasema huyu aliyenituma nani? Mungu aliyenituma ni wa kweli. Ninyi huyu Mungu wa kweli ninyi hamumjui. Unaona shida nyingine hiyo? Kwa hiyo kwa lugha nyingine sasa, ngoja tena vizuri. Israel walikuwa wanaamini katika Mungu mmoja, Mungu muumba wa mbingu na nchi. Shika hilo. Alafu Bwana Yesu anawaambia hapa, basi Yesu akapaza sauti yake hekaluni akifundisha na kusema, mimi mnanijua na huko nitokako mnakujua, wala sikuja kwa nafsi yangu, ila yeye aliyenituma ni wa kweli, msiye mjua ninyi. Kwa anasema ninyi hamjui Mungu aliyenituma, hamjui. Na kama unashaka kuhusu kama alitumwa na Mungu ama hajatumwa na Mungu, turudi mlango wa 6. Kwenye mlango wa 6 tende ule Yohana 6, mstari wa ngapi? Twende mstari wa 26. Yohana 6 mstari wa 26 tena mpaka mstari wa 29. Anasema hivi, Yesu akawajibu akasema, amin amin nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. 27. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yani Mungu. Anasema huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yani Mungu. Alafu anasema basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mwaminini yeye aliyetumwa na yeye. Unaona hiyo kitu rafiki? Kwa sasa tukirudi kwenye mlango wa, kwa hiyo Bwana Yesu anaeleza wazi kabisa kwamba yeye ametumwa na Mungu. Na kwa maana hiyo basi, kwa yeyote anataka kutenda kazi za Mungu lazima amwamini huyu aliyetumwa na Mungu ambaye nani? Yesu, na kwa maana hiyo ambaye ndiye Kristo. Kwa hiyo mstari wa 28 anaambia kwamba anasema tena, mimi mnanijua na huko nitokako mnakujua, wala sikuja kwa nafsi yangu, ila yeye aliyenituma ni wa kweli, msiyemjua ninyi. Kwa lugha nyingine anaambia kwamba ninyi hamumjui Mungu. Mungu wa kweli hamumjui. Mna Mungu ambaye mmemtengeneza katika fahamu zenu, mna Mungu ambaye mmemtengeneza katika dini yenu ya Kiyahudi, lakini Mungu wa kweli ambaye ndiye alinituma mimi, Mungu wa kweli ambaye ndiye amesababisha mimi nije duniani, ninyi hamumjui.
Na hii haina tofauti kabisa na somo letu kwamba kuna watu wana Yesu wao, lakini sio Yesu wa kweli, sio Yesu wa kwenye Biblia. Ni Yesu aliyemtengeneza wao katika akili zao, ni Yesu aliyemtengeneza wao katika katiba za huduma zao, na kwa maana hiyo wanamwabudu kitu kingine kabisa, sio Yesu kwenye Biblia. Na ndio maana tunazungumza hili somo. Kwa hiyo Mtume Paulo hakuwa wa kwanza kuanza kusema kwamba Yesu mwingine na kuzungumza habari ya Roho Mtakatifu mwingine wala injili nyingine. Bwana Yesu alikuwa ni wa kwanza ndio kuzungumza, anasema nyie mnamwabudu Mungu lakini sio Mungu, hamumjui Mungu wa kweli. Na analizungumza hilo tena na tena na tena. Alafu anaendelea anasema mstari wa 30, basi wakatafuta kumkamata, lakini hakuna mtu aliyemnyosha mkono wake ili kumshika, kwa sababu saa yake ilikuwa haijaja bado. Na watu wengi katika mkutano wakamwamini, wakasema, atakapokuja Kristo, je, atafanya ishara ama atafanya miujiza mikuu zaidi kuliko tunayoiona? Angalia kwenye Biblia neno na mstari wa 31. Anasema nao watu wengi wakamwamini wakasema, je, Kristo atakapokuja atafanya miujiza mikuu zaidi kuliko aliyoifanya mtu huyu? Sasa hili ni jambo la muhimu sana, kwa sababu kumbuka pia hata Bwana Yesu wakati anafanya maombi katika Yohana 17, wakati anaomba anasema kwamba na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo maana yake kuna hatari ya kusema kwamba namjua Mungu lakini uta sio Mungu wa kweli. Kuna hatari ya kusema kwamba unamjua Yesu lakini sio Yesu wa kweli. Kuna hatari ya kusema kwamba unamjua Roho Mtakatifu lakini sio Roho Mtakatifu wa kweli. Na kuna hatari ya kusema mimi naamini katika Injili, kumbe Injili unayoiamini sio ya kweli. Kwa sababu injili ya kweli ni ipi? Injili ya kweli ni ile ambayo imejikita katika kumzunguka Yesu Kristo. Tutarudi huko. Kwa hiyo nataka kuona kitu hichi. Ngoja nisome mstari wa 31. Anasema nao watu wengi wakamwamini wakisema, je, Kristo atakapokuja atafanya miujiza mikuu zaidi kuliko aliyoifanya mtu huyu? Sasa ndani nizungumzie kitu kimoja. Kwa sifa kubwa ambayo ilikuwa inamtambulisha Yesu kuwa ndiye Kristo Mwokozi wa ulimwengu ilikuwa ni ile miujiza, ni ile yale maajabu na ishara ambayo Mungu aliyefanya kupitia yeye. Kama unakumbuka tuliona katika Matendo ya Mitume 2:22, tena turudi tena pale. Matendo ya Mitume 2:22. Anasema hivi. Anasema, enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua. Kwa hiyo anasema kwamba Yesu wa Nazareti, Mungu alimdhihirisha katikati ya watu wa Israeli. Alimdhihirisha kwa maajabu, kwa miujiza na kwa ishara. Alimdhihirisha kwa maajabu, kwa miujiza na ishara, kwa miujiza na ajabu na ishara. Kwa huduma ya Yesu, utendaji kazi wa Yesu siku zote ulikuwa unaambatana na miujiza na ajabu na ishara ambao Mungu alikuwa anaifanya kupitia Yesu ili kuthibitisha kwamba yeye ndiye Kristo Mwokozi wa ulimwengu. Yeye ndiye mpakwa mafuta Mwokozi wa ulimwengu. Sasa Waibrania 13:8 anasema Yesu Kristo ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba hajabadilika. Miaka 2000 iliyopita alivyokuwa katika damu na nyama hapa duniani, alidhihirishwa na Mungu kupitia miujiza, maajabu na ishara, ama ishara, maajabu na miujiza. Na hata leo hii anapozungumzwa mahali popote anadhihirishwa kwa miujiza, ishara na maajabu. Sasa wengine wanasema kwamba lakini wakati ule alikuwepo duniani, lakini leo hii hayupo, ameondoka, amekwenda mbinguni. Ninafurahi kwamba umeleta hoja hiyo. Kumbuka katika Matendo ya Mitume, twende tukasome mlango wa kwanza. Mlango wa kwanza. Nitaanza kusoma okay, tuanze mstari wa 6 mpaka mstari wa 9 ama wa 10. Anasema hivi, basi walipokutanika, yani wanafunzi, wakamuuliza wakisema, wanamuuliza Bwana Yesu, je Bwana, wakati huu ndipo utakapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo anazungumzia Roho Mtakatifu akija, kazi yake kubwa ni kunishuhudia mimi. Kazi yake kubwa ni kuwawezesha ninyi ili kupitia nguvu za Mungu muweze kutoa uthibitisho na udhihirisho, ama kuthibitisha ama kuzungumzia habari njema zinazonihusu mimi. Alafu mstari ule wa 9 anasema hivi, Anasema akiisha kusema nao, walipokuwa wakitazama akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama watu wawili wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe. Wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkimtazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni. Okay. Kwa hiyo wengine wanaweza kusema kwamba Yesu alishaondoka, hayuko tena duniani. Okay. Ngoja nikwambie kitu. Habari njema ni kwamba Yesu alienda, lakini kwa njia ya Roho Mtakatifu amerudi tena, yuko ndani na katikati ya watu wake. Tunapataje uthibitisho? Tunapata uthibitisho kwa sababu tukienda kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 3, angalia mstari wa kwanza, tutaanza mstari wa kwanza. Anasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Alafu anasema, lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Okay. Anasema akamshika mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Kumbuka hapa ni baada ya Bwana Yesu kupaa. Hapa ni baada ya Bwana Yesu kurudi mbinguni. 8. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona akienda wakimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabu mambo yale yaliyompata. 11. Basi alipokuwa akiwashika Petro na Yohana, watu wote wakawakusanyika mbio katika tao lile liitwalo tao la Sulemani, wakishangaa sana. Hata Petro alipoona haya akawajibu wale watu, enyi watu wa Israeli, mbona mnastaajabia haya? Au mbona mnatukazia macho sisi kana kwamba tumemfanya huyu aende kwa nguvu zetu sisi na kwa utauwa wetu sisi, ama utakatifu wetu sisi? Mungu wa Abrahamu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu, ambaye ninyi mlimsaliti na kumkana mbele ya Pilato alipokuwa ametoa hukumu yake afunguliwe. Bali ninyi mlimkana yule mtakatifu, yule mwenye haki, mkataka mpewe muuaji, mkamuua yule mkuu wa uzima, ambaye Mungu amemfufua kutoka katika wafu, na sisi tu mashahidi wake. Kwa anasema mkamuua yule mkuu wa uzima, yule mkuu wa uzima ambaye Mungu amemfufua kutoka katika wafu, na sisi tu mashahidi wake. Na kwa imani katika jina lake, jina lake limemtia nguvu mtu huyu mnayemuona na kumjua. Na imani ile iliyo kwake yeye imempatia huyu uzima huu mkamilifu mbele yenu ninyi nyote. Sasa twende taratibu. Kwa hiyo Mtume Petro anasema nini? Anasema kwamba kitendo cha huyu kiwete kupona kinathibitisha kwamba Yesu wa Nazareth ambaye ninyi mlimuua amefufuka, yu hai, na sasa hivi yuko ndani ya watu wake, yuko katikati ya watu wake. Na uthibitisho huo ni huyu mtu kupona. Sasa na hili tunaliona tena na tena, kila mara mitume walipofanya miujiza, walipoponya mtu, walipofungua watu, walihusianisha na swala la kufufuka kwa Yesu. Ndio maana ukienda kwenye mlango wa 4, tukianza mstari wa kwanza, anasema hivi: hata walipokuwa wakisema na watu wale, makuhani na akida wa hekalu na Masadukayo wakawatokea, wakifadhaika sana, kwa sababu wanawafundisha watu na kuhubiri katika Yesu ufufuo wa wafu. Kwa hiyo anasema huyu Yesu amefufuka, na kwa sababu hiyo huu ni uthibitisho kwamba na watu wengine wote nao watafufuka. Kwa hiyo kama na ili waweze kuelezea habari ya wafu kufufuliwa kupitia Yesu, ilikuwa ni baada ya wao kufanya muujiza, baada ya wao kuponya, baada ya yule kiwete kuweza kutembea. Kwa hiyo kama Yesu unayemwamini hafanyi miujiza, hafanyi ishara, hafanyi maajabu, basi maana yake ni kwamba Yesu unayemwamini wewe amekufa. Kama ni Yesu wa kwenye Biblia ambaye Biblia inasema yu hai amefufuka, basi miujiza ile ile, ishara zile zile na maajabu yale yale ambayo alikuwa akiyafanya alivyokuwa katika damu na nyama yalitakiwa yaendelee kufanyika leo hii kupitia either wewe ama kupitia kanisa lenu ama kupitia watumishi. Kama hauamini kwenye maajabu, ishara, maajabu na miujiza kupitia jina la Yesu, then wewe unaabudu Yesu aliyekufa, sio Yesu wa kwenye Biblia. Wewe uko kwenye ibada ya sanamu, sio Yesu wa kwenye Biblia. Si lazima tufike mahali wa Kristo tuwe serious na haya mambo. Si imani ya Kikristo kama nilivyokuambia ni tofauti sana na imani nyingine. Katika imani nyingine zote, viongozi wa imani nyingine zote wamekufa, hawako hai. Katika imani ya Kikristo, kiongozi wetu ambaye ni Yesu Kristo, tunaamini kwamba amefufuka, ameshinda mauti, yu hai na anakaa ndani ya watu wake na anatembea katikati ya watu wake. Uthibitisho nini? Uthibitisho ni kwamba bado anaendelea kufanya kazi zile zile ambazo alikuwa akizifanya alipokuwa hapa duniani katika damu na nyama. Bado anaendelea kufanya ishara, maajabu na miujiza. Na leo hii anafanya ishara, maajabu na miujiza kupitia watu wake. Kila mara watu wake wanapoliitia jina lake, wanapolitamka na kulitaja jina la Yesu, Yesu mwenyewe anatokeza na kuja na kufanya kazi hiyo. Na ndicho ambacho Mtume Petro aliwaambia wale watu. Angalia ule mstari wa 7. Anasema walipowaweka wale viongozi wa dini, walipowaweka katikati wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mmefanya haya? Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli. Naona anasema Petro akiwa amejaa Roho Mtakatifu. Kumbuka alisema kwamba mtapokea nguvu akisha kuja juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa mtu aliyejaa Roho Mtakatifu, kinywa chake hakiachi kuzungumza habari za Yesu. Hawezi kuzungumza habari nyingine zaidi ya kuzungumza habari za Yesu. Ukiona mtu anazungumza habari nyingine, sijui kuvunja madhabahu, sijui kufanya sijui kitu gani, huyo maana yake ni kwamba hajajaa Roho Mtakatifu sawa sawa. Maana kama amejaa Roho Mtakatifu na yuko chini ya udhibiti wa Roho Mtakatifu, akifungua kinywa chake atazungumza habari za Yesu. Angalia hata Mtume Paulo alivyotokewa, soma Matendo ya Mitume 9. Baada ya kuwekewa mikono na Anania akabatizwa kwa Roho Mtakatifu akajaa. Baada ya hapo alitoka akaanza kuzungumza habari za Yesu. Nena angalia siku ile ya Pentekoste, baada ya kina Petro kujaa Roho Mtakatifu, nena alipofungua mdomo kuzungumza akaanza kuzungumza habari za Yesu. Nenda kaangalia wakina nani, kwa mfano Filipo. Filipo alipojaa Roho Mtakatifu alianza ni kuzungumza habari za Yesu. Kwa mtu aliyejaa Roho Mtakatifu hawezi kuzungumza kitu kingine isipokuwa habari za Yesu. Ukiona mtu anazungumza vitu vingine vyote, ngoja nikufundishe aina za majini, aina 5 za majini, aina 7 za majini, jua huyo mtu yuko mtupu. Kwa nini? Kwa sababu anasema mtapokea nguvu akiisha kuja juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Kwa mtu aliyejaa Roho Mtakatifu, kinywa chake kinazungumza habari za Yesu. Hatazungumzia kuhusu kwamba Mungu wangu, hatazungumzia madhabahu yangu, hatazungumzia huduma yangu, hatazungumza habari za Yesu. Kwa hiyo anasema hapa Petro akijaa Roho Mtakatifu, Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa na watu na wazee wa Israeli, kama mkituuliza leo habari ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua kutoka katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina lingine chini ya mbingu tulilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Hakuna jina lingine, hakuna jina lingine, hakuna jina lingine linaweza kuleta wokovu zaidi ya jina la Yesu. Na huyu Yesu ndiye Kristo Mwokozi wa ulimwengu, na anathibitisha kwamba yeye ndiye Kristo Mwokozi wa ulimwengu kwa kufanya ishara, maajabu na miujiza. Yesu ambaye afanye ishara, maajabu na miujiza, huyo ni Yesu feki. Hasa nikuulize tena rafiki, hapo unapofanya fellowship, mnaamini nini kuhusu Yesu wenu? Ama mna Yesu aliyekufa ambaye hayupo tena, mnasubiri kukutana naye siku mkienda mbinguni? Ama mnaye Yesu ambaye yu hai, yuko katikati ya watu wake, ambaye bado anaendelea kudhihirishwa na Mungu kwa ishara, maajabu na miujiza, kama ilivyokuwa miaka 2000 iliyopita, kama ilivyokuwa kwenye maisha ya mitume, kama ilivyokuwa kwenye maisha ya wanafunzi wa Yesu. Yesu yupi unayemwabudu? Yesu yupi unayemfuata? Yesu yupi ambaye wewe unashinda ukimtafakari? Si lazima uanze kurekebisha rafiki. Kwa nini imekuwa ni vigumu sana kwa uponyaji na watu kufunguliwa katika kanisa? Kwa sababu hawaamini kwenye Yesu anayefanya miujiza.
Wanaoamini ni watu baki tu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.